Jiwe la Uswazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mtazamaji wa Bona TV. Mimi jina langu ni KM Ziwanda. Hili ni Jiwe la Uswazi. Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vituko na tabia mbalimbali katika mitaa yetu huwaga hazipungui jamani. Bwana, swala ambalo limenifanya mimi nidondoke katika maeneo haya, maeneo ya Mburahati kwa Mzee Jongo, mtaa unaitwa kwa Mzee Jongo, ni kuhusiana na swala ambalo limekuwa likiwatatiza watu wengi katika mtaa huu, swala la ulaji wa sadaka. Jamani, usadaka. Swala la ulaji wa sadaka, kwa maana ya kwamba kuna watu wanapelekewa sadaka ili wawape watu wenye mahitaji, lakini hazifiki kwa hao watu. Sasa ndugu zangu katika maeneo haya wameona hili ni jambo ambalo tunaweza tukazungumza tukiwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vipo vituko ama yapo mambo ambayo yanaendelea kutokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watu wameona sio kesi, kwa nini tusilizungumze? Tutakwenda kupiga story na ndugu zangu, watatuambia kero yao hii inawakera kwa namna gani watu ambao wanakula sadaka, wanapewa sadaka lakini hazifiki kwa wahusika. Mimi jina langu ni Mziwanda na hii ni Bona TV, Jiwe la Uswazi ndio kipindi ambacho kinakujia. Tuko Uswahilini, tabia, kero ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakwenda kuzungumza. Yes bana, kama nilivyokuambia nitakuja kupiga story na ndugu zangu. Niko maeneo ya mtaa wa kwa Mzee Jongo, maeneo ya Mburahati. Bana, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kama nilivyokuambia, lakini vituko bado haviishi Uswahilini kwetu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani vipo vituko ambavyo vinaendelea. Moja kati ya kituko ambacho kipo ama jambo ambalo lipo ni watu kula sadaka. Ina maana kuchukua sadaka za watu, yani sadaka zinatolewa lakini hazifiki kwa watu husika. Sasa ninao ndugu zangu ambao tutazungumza nao kuhusiana na jambo hili. Wao wana maoni gani kuhusiana na jambo kama hili? Mwezi mtukufu ndio huu na tumeamrishwa tufanye mema. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Mimi mzima, afu na mashaka kwa.
Swaumu inapanda?
Inapanda kutokana na majina yetu, si wengine, lazima ipande.
Unaitwa bwana nani?
Kwa majina naitwa Idi Ramadhani Mnenge aka Blazaliwa Ulio Ferdinand. Ukipenda nite mwalimu wa mpira.
Unafundisha mpira?
Ya, anafundisha mpira na cheti cha intermediate, cheti cha kati.
Ha?
Ni mwalimu kabisa wa mpira.
Oh, teacher kabisa, teacher.
Teacher kabisa yani.
Hatari sana teacher, lakini sio mkoko.
Mimi teacher, mwalimu wa mpira kabisa na timu nimetoa hatua moja kupeleka hatua nyingine.
Timu gani?
Timu yangu ya Dago Star ya hapa hapa mtaani kwetu nimetoa daraja ya 4 wilaya mpaka iko daraja ya 3 kanda.
Haya bwana, sawa. Hapa brother unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Bilal Jamali Mkomi, mtoto wa Kimakonde.
Mtoto wa Kimakonde.
Naam, naam.
Konde boy.
Konde boy, lakini sio Konde boy, mimi ni Team Diamond.
Haya sawa. Hapa unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mfaume Hassan Suleiman Katundu.
Katundu tena hiyo.
Katundu.
Hiyo Katundu imekaaje?
Si unajua si watu wa kusini kusini huku.
Watoto wa Makonde ndugu yangu.
Makonde, Lindi Lindi, kijiweni kijiweni huku.
Hatari sana, wa Makonde wengi sana. Sawa jamani, mimi nimekuja kuzungumza kuhusiana na jambo ambalo lipo katika mtaa wenu. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini jambo ambalo mimi limenileta kuja kuzungumza ni kuhusiana na swala la watu kula sadaka, yani kuchukua sadaka za watu wenye mahitaji ama kupokea sadaka za watu wenye mahitaji na kuto kuzifikisha. Kwanza jambo hili lina ukweli ndani yake?
Jambo hilo lipo. Lipo. Wengine tunasikia, wengine wameona kabisa na wamekuja kutuhakikishia kwamba jambo hilo lipo.
Ndio.
Sadaka zinakuja lakini hazifiki kama inavyostahiki. Kwamba inafika lakini watu hawatoi kama inavyotakiwa kuwafikia walengwa, wanatakiwa wapate ile pale sadaka. Kwa hiyo jambo hilo nilipo kweli na watu hawatendei haki au wanaofikishiwa wazigawe hawatendi kwa haki kuzifikisha kama inavyotakiwa, Kama sadaka.
Sadaka kama sadaka. Kuna mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani ambao ni mwezi wa kuchuma neema ya kuchuma thawabu. Mtu sasa mwezi anaugeuza, yeye yuko tayari yeye achume dhambi.
We.
Yeah.
Sawa, lazima wewe kama wewe labda una jambo gani ambalo unaweza kuzungumza sasa juu ya hili? Unawaambiaje watu ambao wanafanya tabia kama hizi?
Mimi sio kuwaambia, mimi labda unajua binadamu mtu akujisahau. Mimi nawakumbusha na waonya kwamba hili swala halipendezi kidunia hadi kwa Mwenyezi Mungu. Umegewa kitu ugawe sadaka, kigawe kama inavyotakiwa. Au sio bwana? Wapo wanastahili kuwapa, wape na mwenyewe upate. Lakini sio kwamba una basi umeambiwa wape watu 10, wewe unapa watu 4, basi ya watu 6 yote wewe unaweka ndani.
Unakula wewe.
Hiyo ni dhambi kubwa. Usiwe, hiyo ni nafsi, usiendekeze nafsi. Jilinde na nafsi yako. Usifanye hivyo, ni mbaya kabisa, Mwenyezi Mungu hapendi.
Huo ndio ujumbe ambao wewe unawapa.
Ya.
Wamuogope Mwenyezi.
Wamuogope Mwenyezi Mungu. Wasituogope sisi kwa sababu sisi hatuwezi kuwafanya chochote. Sisi sio waumba. Wamuogope muumba wao. Aliyoleta mambo ya kuishi duniani, uishi vipi binadamu? Uogope kipi, uache hivi na utende kipi? Ya. Tuamba tufanye mazuri na tuache yale yote maovu. Ya.
Sawa. Watu wengi wamekuwa wakiwa na pande mbili. Wengine wanasema watu wenye makosa ni watu ambao wanazitoa hizo sadaka, kwa maana wale watu ambao wanawaletea sehemu husika, kwamba labda wako msikiti fulani ama wako sehemu fulani, bwana hii sadaka yangu nataka muwafikishie watu fulani. Watu wengine wamekuwa wakiwatupia lawama wale walengwa wenyewe. Labda wewe unaweza kupeleka lawama kwa nani?
Ya, ni kweli hao wanaoleta sadaka nao vile vile huwezi kuwalaumu sana, utalaumu huwezi kuwalaumu kwa sababu wao mara nyingi anakuwa anapokuja anakuwa ajui kwenye nani mwenye shida nani hana shida. Si umeelewa? Kwa mfano mdogo, kwa mimi kidogo, si wengine tumekosa elimu ya darasani, lakini tulipata elimu ya kutembea tembea. Mfano kama mimi nimetembea tembea kidogo Malawi, Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini, wapi wapi. Kwa mfano kama Afrika Kusini kule sadaka watu, mtu anakuja sehemu labda kwenye uwanja hivi, anakuja pale labda anavizia kama mida ya saa 12 kabla ya azana ile, si ndio? Anakuja anasimamisha gari pale, akisimamisha gari pale basi watu wanapanga pale foleni, anagawa vyakula nini kila kitu, achagui yoyote anampa. Kwa yeye anaamini kwamba kila anayekuja pale ni ana shida, si umeelewa? Amwiti mtu akiwa anasema bwana kila anakuja, kila anakuja pale anajua huyu ana shida, anampa, anagawa vyakula, kishamaliza pale bado atatoa tena na nguo, anatoa na nguo kama ni majovet, mablanketi ya kujifunika, nguo za kuvaa na nini, vitu kama hivyo, si umeelewa? Lakini anakuwa habagui yeye. Lakini sasa kwa huku wao mtu anajua nachukua sadaka yangu naipeleka pale msikitini, akiamini kwamba pale kuna wenyeji. Kwa anafikishia wale pale wenyeji, wenyeji wao ndo wanajua wagawe vipi. Si umeelewa? Kwa sababu ndo wa mtaa ule wanajua wajane, wanajua mayatima, wanajua walemavu, si ndio bwana? Kwa wanawafikisha pale kwa uongozi, wale viongozi pale aidha wa dini au wa maeneo ya pale. Basi ajua wao ndo wanajua raia wa pale, wagawe hivyo vitu. Sasa wale wanaofikishiwa hivyo vitu sasa, yeye ndo sasa hafanyi hivyo. Akishakipo bwana asante basi, basi tutakifanyia kazi sawa sawa. Baada hapo anachukua, anapeleka sehemu anapopaja yeye, anagawa kwa kuna mapangwani, mwite Nyonzo, ni mwite Mvule, ni mwite Abdalasini, niwagaie kinachobaki yote basi gawi.
Ha?
Na namaliza mimi mwenyewe.
Kwa hiyo sadaka zinaenda kwa majina.
Kwa majina na mpaka zinakwenda mpaka kwa simu.
Unapigwa simu.
Uko wapi bwana? Bwana wai haraka sana. Lakini uje na mfuko.
Sasa hao watu ambao wanapewa ni watu wenye mahitaji ama ni watu tu? Unajua kabisa yule ana mahitaji lakini anapewa.
Hapo sasa unakwenda urafiki, ujamaa na udugu.
Ha?
Mwingine mtu asubuhi anatoka anaenda kujitafutia riziki, anarudi na anapata kila kitu. Hapo kapigiwa simu, tambi ziko jikoni pale, nani magimbi yapo si nini, samaki mkubwa tu yuko pale. Unajua mtu anajiweza yani. Muda wako wa futuru ukifika pale wewe mwenyewe unastaajabu, anachukua yeye naye anachukua hiyo nani sadaka, lakini uwezo anao, akipanga futari zake basi sometimes unamkuta samaki mkia upo kwenye kapeti, kichwa kipo kwenye kapeti, kwenye sahani kapitiliza, na bado hiyo sadaka anaichukua. Lakini kuna mwingine futari yake kama anacheza mdako, unajua mdako?
Dago
Yaani kwamba hapa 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 hapa, unajua mdako? Yani futari yake azana haijaisha ikashamaliza kufuturu.
sehemu moja. Kwa hiyo huku watu wanagawa sadaka kwa majina na kwa undugu, sio kwa wale watu wenye mahitaji zaidi. Hapa brother.
Huku bwana mtaani kwetu tatizo hilo lipo kubwa sana. Na tunaliona kila siku na kadri siku zinavyoenda tunazidi kuona. Ramadhani ile iliyopita na sasa hivi yani tofauti kabisa. Yani sasa hivi inafika hatua inaweza kuja sadaka, sadaka zinakaa yani unaweza sadaka zinakuja. Juzi hapa zimekuja gari imeshusha michele nini na nini, lakini inafika hatua ile michele imekuja kama saa 4 asubuhi ile, inabidi sadaka hata igaiwe hata saa 7 watu wakija msikitini, lakini saa 7 hazijagaiwa, saa 10 tena pia haijagaiwa, saa 12, saa 2 inafika hatua tena mashehe wanasema hizi sadaka inabidi tutoe alfajiri. Watu watakuwa so wengi kidogo. Sasa sadaka kweli zinaenda hivyo? Kwa hiyo inakuwa mtihani, ile tatizo huku kwetu lipo.
Sadaka zinatoka alfajiri,
Sadaka zinatoka alfajiri asubuhi, yani hadi uende kuswali alfajiri asubuhi ndo sadaka unapata.
asubuhi.
Au sadaka mpelekee bwana mjukuu wa nani. Sasa hilo tatizo.
Sawa, labda blaza hapa pembeni una maoni gani kuhusiana na hili swala?
Maoni ninayo mengi tu, na tatizo hili la kuhusu kutoa sadaka ni si katika mtaa wetu tu, ila ni baadhi ya mitaa mbalimbali, hususan niseme hata nchi nzima, au sio? Bado tuna uhakika, ila ni kitu ambacho kinasema kisemwacho kipo 100% kwamba hatuwezi kuwalaumu sana wale wanaotoa sadaka ili zifike kwa watu husika, ila wale wanaopokea sadaka wafikishe kwa watu husika, hawa ni ambao ndio wana makosa makubwa sana. Kama alivyosema ndugu yangu, unakuta sometime sadaka inabidi tolewe saa 11. Maana sadaka kutoa saa 11 maana walipata wale wanaoswali tu. Na sadaka sina imani kwamba sadaka inabidi toke kwa watu ambao wanaoswali tu. Sadaka ni kila mtu ambaye anaswali, aswali, haibagui sadaka kwa mtu yoyote.
Kama mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba wewe hata kama humwabudu, lakini yeye atakupa tu riziki. Si swala lako la kutokumwabudu yeye analo kama, lakini kwamba riziki yako lazima akupe, habagui yeye. Hata wewe muuaji, Mwenyezi Mungu atakupa tu sadaka yako. Lakini mambo yako ya kuua yeye anajua yeye mtamalizana vipi utapokwenda kwake. Kiukweli kwamba wanakosea wale wanaopewa sadaka wagawe. Na inafika kipindi sasa hivi yani mtu hata kama unakwenda zako masjidi ambao kama mtu vile kuna wengine mtu unajua ana kipindi cha kawaida aswali, ikifika mwezi wa Ramadhani mwingine anaswali na anafunga. Basi kipindi kama mtu ukienda msikitini kufanya zako ibada, basi mtu mwingine kama vile umeenda pale ndio kufuata sadaka.
Sadaka.
Basi mtu anakuambia maneno ambayo hastahiki. Bado aseme da, bwana ndugu yangu sasa hivi unafanya ibada. Da, Mwenyezi Mungu akujalie hata Ramadhani ikipita hiyo basi uendelee na ibada. Lakini mtu anakandia. Ah, wewe na sasa hivi unakuja kuswali. Au ndo kwa sababu upate sadaka bwana.
Ha?
Mtu anaongea hivyo.
Du. Live bila cheni.
Live bila chenga, ni mtu baada ya kuombea dua kwamba ulikuwa uswali na sasa hivi unaswali mwezi wa Ramadhani, basi akombe bwana mimi nakuombea dua hata mwezi wa Ramadhani ukiisha bwana uendelee na ibada yako.
Ndio ufunge.
Mtu ana kama hivyo ukienda basi utapunja ile kwamba sadaka ikipatikana au ukipata yeye anaumia.
Du.
Yaani uko tayari msikitini usiende, wabaki wenyewe tu.
Hatari sana.
Zaidi ya hatari.
Hiyo balaa jini.
Yani zaidi ya hatari. Yaani kama ni danger unaonekana fuvu kabisa li.
Anaosema kocha, swala hilo linaweza likawa la kweli, sababu sisi tunashuhudia kwa masuala tunaweza kwa kweli. Mimi kama mimi kusema kweli, toka Ramadhani imeanza nimehudhuria msikitini mara moja, au sio? Kwa siwezi kulipitisha sana swala hilo kwamba mtu anakuonea hivyo, kwa sababu yeye hajawahi kunikuta, ila lisemwalo lipo. Kwa hiyo narudia tena mara ya pili hiyo. Kwa una imani kabisa hilo lipo, na kama unafanya hivyo sio vizuri. Mtu anaenda msikitini sometimes sio kuchukua sadaka. Mimi kama mimi nafanya kazi yangu hapa, nachezesha game, au sio? Kwa hela ya futari dako najitegemea mwenyewe. Kwa hiyo ninapoenda msikitini, naenda kutafuta pointi tatu, je tunasema ibada, au sio? Kwa hiyo ninapoenda msikitini sio kwamba naenda kufuata daku, futari au sadaka inaletwa na mtu mhusika aliyoleta ili tupate sadaka. Hapana. Kwa hiyo tabia nao sio nzuri, itabidi wa
Kwa watu wanaweza wakanuniana kabisa kwa sababu ya sadaka.
Wapo. Wapo.
Wananuna kabisa.
Mtu ananuna kabisa na muda huwa naye anakuja au basi na katika hii itabaki chache hizi za kugawana.
Wewe.
Kwa sababu sometimes unafanyika mpango bwana, sikiliza hapa ziko ngapi hizi bwana, vifuko bwana viko 50 hivi. Kwa tuvigawa hivi tunagawa vifuko 20 hivi vinabaki 30 hivi, wenyewe tunapiga pasu hapa vitatu vitatu ndio vile. Kwa hiyo sasa watu wanavyoongezea pale anafanyaje? Ananuna.
Sawa, labda kuna mtu ambaye anaweza akakaa akawa anajiuliza wakati anaitazama Bona TV, analitazama Jiwe la Uswazi, hao watu wenye mahitaji ni watu wa namna gani? Labda unaweza kufafanua mzee.
Ya watu wale watu wanaohitajika kupata zile sadaka, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba watu wanahitajika kupata hivyo vitu ni watu ambao mayatima, si umeelewa eh? Wajane, si umeelewa eh? Walemavu. Ushanisoma bwana?
Mtu ambaye ana uhakika na futari.
Na maskini. Maskini, unajua maskini? Maskini ni mtu ambayo mimi muona hapa mimi jinsi nilivyo hivi. Mimi nipo kamili. Umeona?
Umekamilika.
Nimekamilika kila kitu. Umeona? Mimi sio maskini. Umeona eh? Ila bado sijapata uwezo wa fedha, kupata fedha. Umeona eh? Kwa hiyo naweza nikatumia nguvu zangu baadaye nikapata nini? Nikapata pesa, nikashapata pesa. Maskini ni mtu ambayo ni mlemavu wa viungo, haoni. Huyu anafanya kazi wapi?
Hapo.
Si umeelewa eh? Kwa taifa letu hili hapa. Huyu hawezi kufanya kazi. Lakini kwa mataifa ya wenzetu, kwa mfano kama ni kwamba nilipata elimu ya kutembea. Si umeelewa? Nilifika Afrika Kusini nikamkuta mtu kipofu anafanya kazi uhamiaji. Na mimi akawa ananioji uhamiaji kabisa. Si umeelewa? Lakini kwetu hapa ukiwa kipofu wewe tena ndo wale tunasema maskini, huwezi kupata kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo ndo atakao upate sadaka. Maskini, umeona, walemavu, mayatima na wajane.
Si umeelewa? Kwa hata ile sadaka unapoletewa wewe unaomba bwana hii sadaka bwana, hii sadaka nimeleta sadaka. Basi kwanza cha kwanza kabisa wewe mwenyewe wewe ndo hapa mtaani unajua kabisa hapa bwana mlemavu nani, yatima nani, maskini nani, umeona? Cha kwanza wapitishie kwanza wale watu wapate wale. Alafu kitakachobaki sasa ndio cheza na kuwapa watu wa kawaida kawaida wape. Kwa kweli wanaofanya hao watu wanaofanya hivyo, mimi naomba hilo swala waliache la kula sadaka. Kwa nini ule sadaka? Kwa nini ule sadaka ambayo wewe umegewa hicho kitu uagaie maskini? Kwa sababu kuna mtu mwingine tofauti unavyofikiria wewe saizi futari kwako inachemka, kuna mtu mpaka saizi hajui atafuturu nini.
Na vitu vipo vimeletwa.
Na vitu vipo vimeletwa pamoja, yeye hajui kama vitu vimeletwa, lakini yeye mwenyewe binafsi hajui, anafunga tu kwa sababu yeye ibada. Anajua Mungu ndo mtoa, aweza akanipa hata saa 12 baada kabla ya azana, baada ya dakika 5 akapata. Mtu hajui tia mchuzi pangu pakavu, mtu yani tika tika ni kule mkole huku mwali anatoka, yani hajui hata kazi imejaa mvi wapi. Afu wewe umegewa hivyo vitu ugaie hao watu, wewe tena basi unagawa watu unawajua wewe, vilivyobaki vyote unashindilia ndani, mwisho wa siku tena mwenyewe kutumia unakuja unavimwaga, unakuja kupata dhambi isiyokuwa tena mpango. Wakati mwezi huu mwezi wa kuchuma thawabu, basi wewe tena uko tayari uchume dhambi na Mungu mwezi huu mtu ukichuma yani kufanya vitu vibaya ndo anakasika kushinda mwezi wowote.
Ndio.
Maana mimi sisi tulikuwa tunaambiwa si ni kweli si ni si wengine hatujakaa sana madrasa. Tunaambiwa mwezi huu kwamba wale ibilisi wote wamefungwa minyororo.
Hao wengine wametokea wapi?
Sasa wewe tena sasa unataka kumfungua hadi minyororo ibilisi akufate.
Si hatari sana.
Sasa si tatizo bonge hilo.
Tatizo
Tatizo bonge hilo.
hatari sana.
Maana kuna tatizo kubwa kuna tatizo bonge. Hilo tatizo bonge. Sasa mimi nachoambia mimi kama wewe kama wapo watu au wewe unaniangalia kama ndio wewe unakula sadaka, achana nayo. Haikupeleki kokote, sio kitu kizuri kabisa. Unaitafutia matatizo kwa Mwenyezi Mungu, sio duniani. Dunia hapa wewe unachukulia poa tu, ila kesho utakuta hiyo nafsi unayoendekeza, basi ukienda huko vijana sasa nakwambia utaenda kuyakanyaga.
Tabada.
Utayakanyaga huko.
Hatari sana mzee. Sawa, tunamaliza mzee. Labda una neno gani ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwenye mtaa wenu, lakini kwa baadhi ya watu ambao wanakabidhiwa hizo sadaka lakini hazifiki kwa watu husika? Tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kutoa. Wewe labda kama kijana sasa, ambaye wewe mwenyewe limekugusa umeona isiwe kesi, kwa nini tusizungumze? Una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi nina jambo la kuambia Waislamu, inabidi tubadilike sana. Maana matatizo haya kila siku yanazidi kujiongeza. Sasa unavyoita bwana, mtu mwingine anaona mbona hivi Waislamu wanafanya hivi, so maana ndo tunavyoona sadaka zinatoka hivi na hivi, sio msikitini, sio alfajiri saa ngapi. Mtu mwingine anakuwa hata kama ana ushawishi kidogo, mimi niingie hata kwenye Uislamu, anakuwa hawezi. Waislamu mbona wanafanya vile? Inafika hatua yani michele inakuwa ipo ndani. Mimi nakumbuka pale na jirani yangu mchele ulikuja ndani kama kilo 50. Kilo 50 ile bwana, inafika hatua hadi sikukuu imepita. Yani mchele upo. Yani mchele mwisho wa siku unakuja kuletwa, yani sikukuu imepita tena sio Ramadhani. Unafika hatua hadi mchele umebadilika rangi, yani kama ukungu ukungu.
Hatari.
Sasa si mtihani huo jamani.
Na hiyo anaozungumza huyo, mi kwenye kumbukumbu yangu nakumbuka hiyo ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka jana. Mwaka jana sadaka zilikuwa zinatolewa hapa mtaani kwetu kwenye baadhi ya misikiti yetu, ilikuwa vinakuja vinashushwa kwenye magari tunaviona. Umeona bwana? Afu mwisho wa siku inatoa pale pale, wanakwenda msikitini pale nini, au sio bwana? Watu mmesali mmemaliza pale, vinapitishwa vifuko pa, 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 pa. Umeona? Lakini umo umo bado upigaji ukawa upo.
Umo umo.
Sasa sisi tulikuwa tunachukua kilo 3 3, kilo 2 2 bwana. Lakini sasa wale wenyewe wale kwa sababu sometimes ndo wanavigawa vifuko, vingine wanavipigilia. Ndio ninavyokuambia kabisa wewe ulifikia leo, wewe umechukua kilo 3 3, mtu yeye anachukua kilo 7, kilo 8 anaweka nyumbani. Kesho anakuja tena anatoa tena nyingine, anachukua tena kilo 10, mpaka jaba linajaa.
Ndio.
Si umeelewa? Ndio vitu kama hivyo. Lakini tulikuwa tunashukuru kidogo alhamdulillah mwaka jana tulikuwa tunapata vitu, lakini mwaka huu ndio style imebadilika kabisa. Mtu anachukua anaenda kupeleka nyumbani kwake.
Sasa imekuwaje?
Yani mtu ile sadaka akishaitoa hapa anaichukua anapeleka kwake, afu kwake huko ndo anakwenda kugawa.
Anapeleka kwa.
Huko ndo mwendo wa simu sasa. Hapo anapigiwa Abdalasini, anapigiwa Mvule, anapigiwa Nyonzo, anapigiwa Eliki, ndo baba akija baba ta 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 imetoka ile ya kule, kilichobaki chote anapigilia ndani.
Hatari sana.
Danger.
Haya bwana. Bwana, hawa ni ndugu zangu kutoka maeneo ya wapi hapa?
Mburahati kwa Jongo.
Bwana, hawa ni ndugu zangu kutoka maeneo ya Mburahati kwa Jongo. Bwana, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vituko tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vituko na tabia mbalimbali bado zinaendelea katika mitaa yetu huku Uswazi. Ndio maana sisi tumeliita jiwe la Uswazi. Ndugu zangu wamezungumza kwa wale ambao mnakula sadaka, mnaletewa sadaka na hazifiki kwa watu wenye mahitaji. Mwisho wa siku mnakuwa mnazimiliki nyinyi. Nimeshangaa hapa sadaka inatoka alfajiri asubuhi, ni mtihani mwingine. Mtu anachukua sadaka, sadaka inafikia, analetoa sadaka msikitini, lakini sadaka anachukua anapeleka nyumbani kwake, anakwenda kugaia nyumbani kwake. Kwa hiyo inakuwa sio jambo zuri jamani. Mwezi mtukufu tu uheshimu, lakini pia tujue kwamba ni mwezi ambao ni wa toba na ni mwezi ambao wa kufanya mema sana. Kwa hiyo ndugu zangu wameyazungumza mengi, naamini hata wewe ambaye unaishi katika maeneo yako Buguruni, Tandika, Mwananyamala, Tandale, sehemu mbalimbali za Uswahilini, hata huko Uzunguni, mambo kama haya huwaga yanatokea kuhusiana na swala la sadaka. Jamani, tusiwe tusiwe na umaskini wa nafsi jamani.
Nafsi, tusiendekeze nafsi.
Tusiendekeze nafsi jamani. Hivi vitu vya kawaida vinapita. Kama umeletea sadaka hakikisha inafika kwa watu husika. Kwa hiyo ndugu zangu wamezungumza kwa hisia sana, na ni tabia ambayo ipo katika maeneo yao, wakaona sio kesi, kwa nini tusimuite Mziwanda tukalizungumza ili liwafikie watu, aidha wahusika ambao wanafanya hayo katika maeneo yao, ama watu wengine huko katika mitandao na watu wengine katika maeneo mengine. Mimi jina langu ni K Mziwanda, hili lilikuwa jina Mimi jina langu ni K Mziwanda, hili lilikuwa ni jiwe la Uswazi kutoka maeneo ya Mburahati kwa Mzee Jongo. Ndugu zangu hakuweza kufumba mdomo, wameyazungumza na naamini kabisa yatakuwa yamewafikia wahusika. Mziwanda hapa, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Usisahau kutufollow Instagram, tunatumia Bona TV.
Jiwe la Uswazi.